Burundi kuna fursa nyingi na fursa hizo bado ni mbichi sana. Nasema hivyo kwa sababu, kwa mfano, wanategemea kila kitu, kuanzia chakula, magodoro, vifaa vya ujenzi vyote vinatoka Tanzania, simenti, nondo, vyote vinatoka Tanzania. Lakini pia kutokana na mahusiano mazuri, wao wenyewe wanapendelea sana kufanya biashara na Watanzania. Fursa zipo nyingi. Kwa mfano, kwenye nishati wanahitaji umeme wa kutosha, na ndio maana wanasubiri umeme wetu ufike wa gridi ya taifa ufike Msongati ili wao waweze kuanza kuchimba madini yao ya nickel. Lakini pia kuna fursa ya usafirishaji. Sasa hivi wana shauku kubwa mno, wanasubiri reli yetu hiyo ya kisasa ifike Uvinza. Ikishafika Uvinza wao waitepe, na mazungumzo yanaendelea kwa upande wa serikali zetu mbili, waitepu mpaka Msongati. Kutoka Uvinza mpaka Msongati ni kama kilomita 72. Ikifika hapo ndio itawawezesha sasa kufungua soko lao vizuri, hasa kubeba huo mzigo wa nickel, kwa sababu nickel hiyo ni nzito, bila kuwa na usafiri wa uhakika haiwezekani. Lakini pia katika usafiri huo wanategemea bidhaa zao zote zinasafirishwa kupitia njia ya reli na pia kwa njia ya barabara. Kwa takwimu tulizo nazo, kwa mfano kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka Machi, karibu asilimia 95 ya bidhaa zao zilisafirishwa kupitia Tanzania. Kwa hiyo hizo zote ni fursa, lakini pia bado kuna fursa ya uwekezaji kwenye viwanda vya uzalishaji, viwanda hivi vya kuchakata mazao na viwanda vya nguo, zote hizo ni fursa. Na pia kuna fursa kwa mfano ya uwekezaji kwenye tehama, kwa sababu kwanza wameunganishwa na mkongo wa taifa, lakini pia bado wanahitaji wataalamu wengi waende wakawekeze huko. Pia kuna fursa ya uwekezaji kwenye huduma. Naposema huduma ni pana mno. Kwa mfano hizi logistic companies, karibu makampuni mengi haya ya usafirishaji yanatoka Tanzania, ambao ndio yanasafirisha mizigo ya kwenda Burundi na Kongo Mashariki. Na ningependa kusema kwamba Watanzania watambue kabisa kwamba Burundi, fursa za Burundi ni mlango tu wa kuingilia ili kupata fursa kubwa za kiuchumi zilizoko mashariki mwa DRC. Kwa sababu hata haya makampuni ya Tanzania ambayo yanawekeza Burundi, lakini wao lengo lao kubwa, mtizamo wao hasa ni kuingia Kongo Mashariki. Na ndio maana hata kwa upande wa serikali ya Burundi, hii reli ya kisasa ambao wanaisubiri kwa hamu, ikishafika Msongati haitaishia, wanataka ifike Gitega. Ikifika Gitega ambao ndio mji mkuu wao, wanataka sasa iende Kongo Mashariki, kwa sababu kuna fursa zaidi na ndio kuna mzigo mkubwa wa madini pamoja na bidhaa zingine ambao utawezesha sasa hata kuifanya ile reli yetu iwe ni ya kibiashara zaidi. Na pia wana fursa kwenye kilimo, kwa sababu ya udogo wa ardhi yao, wangependa kupata wawekezaji ambao wanaweza wakawekeza kwa kutumia kilimo cha kisasa. Wana fursa kwenye ufugaji pia. Sasa hivi kwenye madini kama nilivyoongea kwenye presentation yangu, walianza kutoa license za kuchimba madini tangu mwaka jana kwa makampuni ya ndani na makampuni ya nje.